Asante sana ndugu mtangazaji. Kija stori ya mapresident wa Amerika au marais wa Amerika, rais wa kwanza wa Marekani wakati ile nchi inapata uhuru kutoka kwa Waingereza tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1776. Kwanza ikumbukwe hivyo kwamba Marekani kwa ni koloni la Waingereza. Walitawala pale kwa muda wa miaka 154. Walipata uhuru wa Amerika kwa njia ya vita. Wafaransa waliwasaidia wa Marekani kupigana. Kwa hiyo George Washington ndo alikuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyezaliwa mwaka 1732 akafariki 1799. Yeye alikuwa rais kuanzia 1789 hadi 1797 kwa miaka 8. Alafu akafuata rais wa pili alikuwa anaitwa John Adams. Yeye alikuwa rais wa Amerika kwa miaka 4, 1797 hadi 1801. Akaja rais wa tatu alikuwa anaitwa Thomas Jefferson. Yeye alikuwa rais wa Amerika kwa miaka 8, 1801 hadi 1809. Akaja rais wa nne alikuwa anaitwa James Madison. Yeye alitawala kwa miaka 8, 1809 hadi 1817. Akaja rais wa tano alikuwa anaitwa James Monroe. Yeye alitawala Marekani kuanzia 1817 hadi 1825. Akaja rais wa sita John Quincy Adams, baba yake ndo rais wa pili John Adams. Yeye alitawala kuanzia 1825 hadi 1829. Huyo ni wa sita, eh? Akaja rais wa saba anaitwa Andrew Jackson. Yeye alitawala kuanzia 1829 hadi 1837. Rais wa nane alikuwa anaitwa nani? Van Buren, anaitwa Martin Van Buren, rais wa nane, 1809 hadi 1817, kitu kama hicho. Hapana, 1800 tumekwenda 1830, 1829 hadi 1837, Martin Van Buren, rais wa nane. Alafu rais wa tisa yeye alitawala mwaka mmoja, William Henry Harrison. Yeye alitawala kuanzia mwaka 1841 akafariki kwa ugonjwa wa typhoid, homa ya matumbo. Rais wa 10 alikuwa anaitwa John Taylor. Yeye alitawala Marekani kuanzia 1841 hadi 1845. Rais wa 11 alikuwa anaitwa James Polk. Kuanzia mwaka 1845 hadi 1849. Rais wa 12 hayati Zachary Taylor, 1849 hadi 1850 akafariki. Rais wa 13, wa alaikum salam bwana, alikuwa anaitwa Millard Fillmore, kuanzia 1850 hadi 1853. Rais wa 14 alikuwa anaitwa Franklin Pierce, kuanzia 1853 hadi 1857. Rais wa 15 alikuwa anaitwa James Buchanan, kuanzia 1857 hadi 1861. Rais wa 16 alikuwa anaitwa Abraham Lincoln. Kuna chuo kikuu kule Amerika kinaitwa Abraham Lincoln. Chuo kikuu alichosoma marais wa kwanza wa Nigeria Benjamin Nnamdi Azikiwe na rais wa kwanza wa Ghana Osagyefo Kwame Nkrumah walisoma hapo. Mwenye jina lile la Abraham Lincoln ndio chuo kikuu, ndio rais wa 16 wa Amerika kuanzia 1861 hadi 1865. Rais wa 17 Andrew Johnson kuanzia 1865 hadi 1869. Yeye ndio rais aliyepatikana na kashfa ya ngono katika historia ya mapresident 46 waliotawala Amerika. Rais aliyepatikana na kashfa ya ngono ni huyo Andrew Johnson 1869. Kwa rais wa 10 na ngapi? 17. Wa 18 Ulysses Grant 1869 hadi 1877. Rais wa 19 Rutherford Hayes 1877 hadi 1881. Rais wa 20 yeye ndo alitawala muda mfupi akauawa katika marais wa 46 wa Marekani. Alitawala miezi 4 akauawa tarehe 2 mwezi Juni 1881. Alikuwa anaitwa James Garfield. Huyo ndo rais wa 20 wa Amerika, ndo alitawala muda mfupi.
Maana mtu mmoja siku moja aliulizwa kwenye redio, rais alitawala muda mfupi Amerika, John Kennedy, kapigwa kengele. John Kennedy kakaa miaka 3, huyo miezi 4. Kwa hiyo alipotoka huyo James Garfield akaja rais wa 21 kuanzia 1881 hadi 1885, anaitwa Chester Arthur. Rais wa 22 alikuwa anaitwa hayati Grover Cleveland kuanzia 1885 hadi 1889. Rais wa 23 Benjamin Harrison kuanzia 1889 hadi 1893. Halafu wa 22 akarudi tena kuwa rais wa 24 kuanzia 1893 hadi 1897. Huyo ndo akawa rais wa 24 tena Grover Cleveland. Rais wa 25 alikuwa anaitwa William McKinley. William alafu naika M kubwa C ndogo naandika Kinley, kuanzia 1897 hadi 1901. Rais wa 26 alikuwa anaitwa Theodore Roosevelt kuanzia 1901 hadi 1909. Rais wa 27 alikuwa anaitwa William Howard Taft kuanzia 1909 hadi 1913. Rais wa 28 alikuwa anaitwa Woodrow Thomas Wilson kuanzia 1913 hadi 1921. Rais wa 29 alikuwa anaitwa Warren Harding kuanzia 21 hadi 23. Rais wa 30 Calvin Coolidge 23 hadi 29. Rais wa 31 Herbert Hoover 1929 hadi 1931. 33. Rais wa 32 yeye alikaa muda mrefu sana, miaka 12. Alikuwa anaitwa Franklin Delano Roosevelt. Kuanzia 1933 hadi 1945. Rais wa 34 alikuwa anaitwa Harry Truman kuanzia 1945 hadi 1952. Rais wa 34 alikuwa anaitwa 33 tumemtaja Harry Truman. Sasa tunakuja wa 34 anaitwa Dwight Eisenhower kuanzia 1952 hadi 1960. Rais wa 35 maarufu huyo bwana John Fitzgerald Kennedy kuanzia 1960 hadi alipouawa tarehe 11 Novemba 1963, huyo 35. Rais wa 36 Lyndon Johnson kuanzia mwaka 1963 hadi 1968. Rais wa 37 alikuwa anaitwa Richard Nixon kuanzia 1968 hadi 1978. Alijiuzulu kabla muda wake wa urais haujaisha kwa kashfa ya Watergate. Watergate ni nini? Waamerika wenyewe ndio wanaojua. Makamu wake wa rais akawa rais wa 38 Gerald Ford kuanzia mwaka 1974 hadi 1976. Rais wa 39 alikuwa anaitwa Jimmy Carter au James Carter kuanzia mwaka 1976 hadi 1980. Rais wa 40 alikuwa anaitwa Ronald Wilson Reagan kuanzia 1980 hadi 1988. Rais wa 41 ni George Bush, baba mtu ule, kuanzia 1988 mpaka 1992. Akaja rais wa 42 William Jefferson almaarufu Bill Clinton kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 2000, miaka 8 kakaa. Alipotoka huyo akaja George Bush mtoto, rais wa 43. Yeye alikaa madarakani kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2008. Halafu akaja rais wa 44 alikuwa Barack Obama kuanzia 2008 hadi 2016. Baadaye akaja rais wa 45 Donald John Trump kuanzia 2016 mpaka 2020, anaingia rais wa 46 Joe Biden. Pigeni makofi.